Hujambo ndugu mtazamaji au ewe mwanafunzi. Karibu katika kipindi cha kujifunza mengi kuhusu wafanyakazi. Tunajua kwamba ndipo nchi iendelee ni lazima iwe na wafanyakazi ainati katika tasnia mbalimbali. Basi leo wafanyakazi nitakaowashughulikia leo ni yule mfanyakazi ambaye anaitwa engineer katika Kiingereza, naye huitwa mhandisi katika Kiswahili. Hivyo engineer katika maelezo ya Kiswahili ni mtu aliye na maarifa ya kutengeneza mitambo na mashine. Mfanyakazi wa pili ni topasi. Topasi huyu au ambaye pia huitwa chura, hufanya kazi ya kuosha vyoo, kuhakikisha kuwa vimenadhifika. Mfanyakazi wa tatu ni mwokaji, apeka. Mtu anayeoka mikate. Huyu ni mtu anayejulikana na wengi katika Kiingereza. Mfanyakazi wa tatu ni msasi mrumba au mwindaji. Yeye ni hunter, yule anayewinda wanyama kwa sababu ya chakula, na huyu ni mwindaji halali, si haramu. Na yule haramu huitwa jangili, poacher katika Kiingereza. Mfanyakazi mwingine ambaye nitamjadili au nitamwelezea ni mkalimani, pia huitwa mtarijumani. This is an interpreter. Huyu huwa na ujuzi wa kutafsiri lugha moja hadi nyingine. Hii ni lugha hadi nyingine, si maandishi. Wa kutafsiri maandishi huitwa mfasiri. Anafasiri maandishi kutoka katika lugha moja hadi nyingine. Mfanyakazi wa mwingine ni rubani, anayefanya kazi ya kuendesha ndege na katika Kiingereza yeye ni pilot. Anayefuata ni utingo ambaye katika Kiingereza huitwa conductor. Humsaidia dereva katika kazi ya kuwasafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine. Anayefuata ni mkutubi ambaye ni librarian katika Kiingereza. Hufanya kazi ya kuazima vitabu. Hasa tunaweza sema kwamba pia anatunza vitabu maktabani. Kuna mfanyakazi mwingine ni mhariri, katika Kiingereza ni editor. Huyu hufanya kazi ya kusanifisha na kusoma maandishi kabla hayajachapishwa. Mfanyakazi mwingine ni mtarizi. Mtarizi katika Kiingereza ni tailor. Hufanya kazi ya kushona nguo. Mwingine ni mfawidhi au mshereheshaji. Huyu ni MC, Master of the Ceremony, hujulikana na wengi kama MC. Mwingine ni muuguzi, nesi, pia huitwa nurse katika Kiingereza. Kwa hivyo huyu ni yule ambaye humsaidia daktari katika kazi zake za kila siku. Nikimalizia kabisa, kuna huyu anayeitwa makanika, mechanic, ambaye ni fundi wa kutengeneza magari au mashine. Kwa hivyo katika kipindi cha leo nashukuru kwa kunisikiliza na kutazama kipindi chetu cha wafanyakazi na tafsiri zake za Kiingereza. Asanteni, mimi ni mwalimu wako Mwalimu Jacob. Shukran.